Kuna shida ambayo ilinipata ghafla ambayo ni ya kifafa. So kukawa na rafiki yangu mmoja ambaye aliniipa namba ya simu, akanieleza ya kwamba kuna mtumishi wa Mungu anaweza nisaidia kulingana na shida ambayo niko nayo. So tukaongea na wazazi ama familia yetu, tukakubaliana ya kwamba tumuite mtumishi wa Mungu. Akakuja mpaka nyumbani, alikuja ilikuwa ni mida ya saa 12 asubuhi. Mara alisema hiyo kazi inahitajika ifanyike mapema. So wakati alifika nyumbani, akaomba, akatabiri ya kwamba katika hilo boma letu kuna vitu ambavyo vilitumwa katika hilo boma na kuna uchawi ambao walinisukumia mimi inanisumbua katika maisha yangu, na hiyo uchawi ndio ambayo iliniletea kifafa. So akaniambia kwamba kuna majini katika hilo boma inafaa ishikwe na kuna uchawi ambayo inafaa itolewe. So akaamua, tukaelewana na yeye, tukakubaliana, akaamua kutoa hiyo uchawi na ametoa nyoka na akatoa chupa nyuma ya nyumba, akatoa uchawi kwa mattress yangu mahali mimi ninalala. So akaniambia kwamba hiyo kazi, kumalizia hiyo kazi, tuende moja kwa moja mpaka kanisani, tuende tuchome hizo vitu, alafu aniombee na ndio nimalizane nisiwe na hiyo shida ya kifafa.
Kwa hivyo umeona sasa umepokea uponyaji.
Uponyaji nimepokea kidogo, kwa sababu kufikia tangu tuanze kuwasiliana na mtumishi bado sijaanguka tena. Kufikia saa hizi bado sijaanguka tena.
Huwa unaanguka mara ngapi kwa siku?
Sasa unajua nishaanguka mara kama tatu, ama kwa siku unaweza anguka mara moja hivyo na ikae tena kwa muda
Kufikia saa hizi ni saa 7, ungeshaanguka mara ngapi?
kama mara moja hivi.
Na labda mbona mko hapa kwa polisi? Mulijipata huko aje?
Sasa hapa kwa polisi siwezi elewa, kwa sababu mimi tulikuwa tunaelekea kanisani kulingana na ile masharti ambayo nimepewa na mtumishi wa Mungu. So ghafla tukakutana na pikipiki zikatusimamisha, tukasimama, kumbe walikuwa ni mapolisi. So wakasema tuende moja kwa moja mpaka cell. Ndio maana mimi niko hapa, lakini sababu ya mimi kufika hapa sijajua, kwa sababu mimi mambo mingi mtumishi ndiye anajua.
Home ni wapi na mlishikiwa wapi na polisi?
Na wewe umewahi kuwa suspicious nyumbani kwenu kwamba kuna vitu kama hizi?
Sasa unajua kulingana na shida hii ambayo imetokea ghafla, mtumishi sisi hatukuwa tunajua kama kuna hizo vitu, lakini wakati mtumishi alikuja tulimuita akasema hizo vitu ziko, tukampa ruhusa afanye nini, aziondoe.
Home ni wapi?
Na wewe hii mattress yako vile wewe unalala mtumishi, vile yeye huwa analala kwa hiyo mattress, hajawahi sense kwamba kuna kitu chenye huwa analalia kinakaa hivyo? Umewahi feel?
Sijai sense kama kuna kitu kama hiyo, kwa sababu mattress ni mpya. Yeye alienda akafanya nini, akafanya kazi yake vile anajua yeye mwenyewe na akatoa hiyo kitu. Lakini tangu ninunue hiyo mattress sijai feel kama kuna hiyo kitu, lakini hii shida ambayo ilinipata ndio ilisababisha nikajua ya kwamba kumbe kulitumwa kitu katika mattress yangu.
Na hii nyoka ilitolewa kwa nyumba yako ama ya wazazi ama ya nani?
Hii nyoka ilitolewa kwa nyumba ya wazazi.
Nyumba ya wazazi.
Yeah.
Hebu.
Ndani ya nyumba ama nje ya nyumba?
Nyumbani ni wapi?